Kaka, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima kabisa. Leo hii tumekuja kufunga pazia ligi kuu Tanzania bara, Simba dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo kwanza umeuonaje na umekuwa pia msimu gani kwenu nyinyi Simba?
Mchezo ulikuwa kawaida. Unaona JKT walijitahidi sana kutuzuia sisi na unaweza kusema ni kama vile JKT walikuwa wameridhika na kupata draw mpaka kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, asilimia kubwa JKT wao ndo walipata nafasi za wazi. Credit sana kwa golikipa Ayubu sababu alifanikiwa kuokoa michomo ambayo ilikuwa ni yani, ulikuwa unasema goli. Kuna moja ilikuwa one on one, kuna ile ya kona. Yeah, so pongezi sana kwa golikipa wetu. Mchezo ulikuwa hivyo, nashukuru tumepata ushindi, ingawa ushindi wenyewe hautupeleki kokote, lakini bora kushinda kuliko kufungwa wala kudraw. Yeah.
Umekuwa msimu gani kwenu nyinyi kwanza?
Ni tumeendelea tulikoishia tu kama misimu mingine, sema tu leo safari hii tumekuwa nafasi ya tatu. Tushazoea Simba na Yanga wanakuwa wa kwanza na wa pili, lakini ndio hivyo, ujue ligi ndio imekuwa, na unapokuwa ufanye vizuri wewe ukategemea kwamba yani wewe umepanda mahindi afu unataka kuvuna labda let's say mchele, kitu ambacho hakiwezekani. So mimi nawasifu Azam kwa sababu Azam watu walitegemea labda leo Azam atafungwa, lakini kakaza hadi mwisho. So pongezi kwa Azam kwa sababu amestahili nafasi hiyo, na sisi tutaendelea kutazamana hivyo hivyo kwa sababu hatukuwa serious. Ni zaidi ya msimu mitatu tunafanya yale yale tunayofanya, sema tu tunakuwa tunabahatika kwamba wapinzani wetu wanaotukimbiza wanakuwa wasio imara, lakini safari hii unaona mpinzani wetu Azam ambaye anatukimbiza amekuwa imara, ndio maana akakaa katikati. Yes, lakini angekuwa Azam imara misimu iliyopita, basi nafasi ya tatu nadhani ingekuwa hata mara tatu mfululizo tunashika. Yeah.
Na mlitarajia haya ambayo yanatokea sasa hivi?
Sasa kwa mimi binafsi nilitarajia, kwa sababu huwezi ukawa unarudia makosa yale yale afu ukategemea utapata adhabu. Unajua ukikosea mara ya kwanza watu wanaweza wakakuacha, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tatu ndo unaadhibiwa. Kwa mimi binafsi nilitegemea, kwa sababu tulikuwa tunaonekana kabisa kihamasa tunasema lengo letu kufika nusu fainali. Kihamasa tunasema nataka tuchukue ligi kuu, lakini ukiangalia uhalisia ni vitu viwili tofauti. Na ndo haya yaliyotokea. So huwezi kumlaumu mtu mmoja, huwezi kulaumu watu wote, lakini mwisho wa siku mzigo ni wetu. Sisi kama mashabiki tutakuja hapa kuendelea kuisupport timu yetu. Tutaendelea kujitathmini. Mwakani tukiendelea hivi hivi tunaweza tukawa hata wanne.
Kilichowaangusha unadhani nini? Wewe kama shabiki ukitazama kwa jicho lako la nje.
Kitu wangu, lawama lazima ziende kwa viongozi. Huwezi kuwalaumu sana wachezaji kwa sababu wachezaji wameletwa na nani? Na viongozi. Na kulikuwa kuna uwezekano kabisa wa kufanya improvement haukufanyika. Umeona tangu msimu wa 2020-21 inaonyesha kabisa timu yetu inahitaji kurekebishwa sehemu fulani. Lakini sisi kilichokuwa kulikuwa kumetoboka kwenye ufa afu tunaziba ukuta. Yaani sorry, kulikuwa kumetoboka kwenye paa. Bati bovu, lakini sisi tunajenga ukuta. Ndio hicho kilichotokea. Sehemu ambazo tulikuwa turekebishe tulikuwa tunaziacha, tunarekebisha, tunarundika wachezaji ambao tulikuwa tunahitaji. Tulikuwa tunahitaji namba 6, mpaka leo namba 6 hamna. Tulikuwa tunahitaji maboresho ya safu ya ushambuliaji. Lakini tulikuwa tunaleta wachezaji ambao ni wa kawaida ambao hawawezi kutupeleka sehemu sisi tunataka. Ukiangalia msimu huu mfungaji wetu bora Baleke alikuwa anaonyesha kabisa kwamba ndio mchezaji pekee ambaye alikuwa ana perform zaidi, lakini dirisha dogo ashangaa tukamtoa kwa sema kwamba alikuwa anahitajika, lakini unaona kama ni propaganda hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vingi havielewi. Mara unaletewa wachezaji katika mikutano ya timu wanaletwa wachezaji badala ya kuletwa kwenye usajili. Yaani vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo nishasema huwezi kumlaumu mtu mmoja exactly. Lakini hii ndio timu yetu kama mashabiki wasifu, najua inauma, lakini ndio hivyo kuendelea kupambana. Arsenal kakosa taji bwana zaidi ya misimu 10 sembuse sisi. Lakini kikubwa kama tutaendelea hivi hivi basi msimu ujao nafasi ya 4 ya kwetu.
Leo ukiambiwa utoe maoni yako kuhusiana na wachezaji gani ambao unatamani waondolewe, unaweza ukamtaja nani ama unaweza ukaainisha ni wakina nani?
Unajua unaweza ukamwona mchezaji mbaya Simba, lakini ukampeleka sema timu kama Yanga akaperform vizuri. Kwa hiyo issue sio mchezaji mmoja mmoja, issue ni timu nzima kuanzia management level. Tunafukuza makocha tu kwa kuwatoa sadaka. Hatujui nini kinachoeleweka. Umeona msimu huu tumekuwa na makocha watatu. Ukijaribu kuangalia unaona hata makocha wenyewe walivyoondoka, wameondoka kwa mizengo yetu. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wanatakiwa wakae, wachange karata zao vizuri. Wafanye vitu ambavyo vinavyohitajika, kuwa na watu sahihi. Unajua pia unaweza kuwa na watu sahihi, unaweza watu wanalalamika watu wa scouting. Lakini je, watu wa scouting wakileta wachezaji wanakubaliwa? Kwa hivyo mimi unaweza wengine wanakuambia sijui Saido aondoke nini. Sawa, anaweza hata kama akaondoka, lakini je, akiondoka Saido anakuja nani? That's the thing. Ya, anaweza kaondoka Chama analetwa nani?
Kaondoka Baleke, tumeletewa kina Fredi na ndio hivi tunavyoona. Kwa hiyo issue sio mchezaji kuondoka. Wachezaji wanaweza kusema okay, tuondoe wachezaji wote leo. Wanaokuja je, ni watu sahihi? Yanga wamemuondoa Mayele, wamemuondoa Shabani Juma, lakini umeona timu yao imeendelea kuwa vile vile. Wameletwa watu sahihi. Kwa issue sio kuondoa wachezaji, ila issue replacement yao wachezaji unao. Unamleta nani? Umeona? Unamuondoa Chama, sawa, sio tatizo of course, anaweza akawa akafika, lakini mbadala wa Chama ni nani? Unaleta wachezaji wale wale. Kwa hiyo issue ni kuleta watu sahihi. Na timu kama timu huwezi ukasema, mimi binafsi sioni Simba kuchukua ubingwa msimu ujao kwa sababu gani? Matatizo yako sehemu nyingi na hauwezi ukarekebisha na dirisha moja. Huwezi ukasema leo ukaleta wachezaji sita. Sababu ukiangalia Simba mbele kuna shida, katikati kuna shida, mpaka nyuma kuna shida. Umeona? Huwezi ukapata wachezaji wote kwa wakati mmoja. Ila wanatakiwa ulete wachezaji ambao wanaweza wakakusaidia kuclear magepu, lakini pia wale wachezaji wako muhimu wabakishe. Kama hapo unaona kuna tetesi golikipa anataka kuondoka. Sasa je, akiondoka mbadala wake ni nani? Umeona? Ndio vitu kama hivyo. Simba tunamaliza msimu na magolikipa watano. Kitu cha ajabu sana. Tuna Ayubu Manula, tuna Salum, tuna Feruzi na tuna yule ambaye katoka KMC. Golikipa wa KMC kanunuliwa zaidi ya milioni 100, ila ukiangalia mpaka leo hajacheza zaidi ya mechi 5. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni vingi vinafanyika ambavyo si sahihi, ambavyo ndio hivyo vinakuja vinagharimu timu. Mimi nakuwa mtu wa mwisho sana kuwalaumu wachezaji kwa sababu wachezaji wanajitolea. Leo watu wanamzomea Saido lakini wanamsahau huyo Saido kuna mechi ndio aliamua matokeo.
Na ndio mchezaji mwenye magoli mengi
Na ndio mchezaji mwenye magoli mengi. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu wachezaji pase. Issue inakuwa ni viongozi kuchagua kuanzia usajili wa wachezaji, viongozi, benchi la ufundi. Hivyo tukiendelea hivi Yanga ataendelea kuchukua ubingwa kila siku.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakie na jioni njema.
Asante sana.
Asante.
Pamoja sana.